Madem bana, tuseme hata mtu proposie. Kwani mtagenya? Bana hamwezi genya, na ndio amini hamwezi genya. Huyu mwenye ako hapa hivi ni Carey Priscilla. Na usikii sasa bana anasema ati after miaka 5 ya kungoja mpoa wake akuja mproposie, na sasa kwa hiyo miaka 5 mpoa wake alirudi akamjenga watoto watatu bana, lakini bado hajai proposingi. Lakini pia mimi nimekaa najiulizaje, mtu mwenye anakupatia watoto mmoja, wawili, watatu, sio ni mtu ashajituma na akapropose kivyake. Sasa huyu madam aliproposia mpoa wake, mpoa wake ni Tangwa Mureu, na mwanangu huko hivyo tao ufanyanga mboka za kutengeneza matenje malapi ni technician tu. Na yeye bazenga usikii bana vile dem yake alimproposia maze, usikia alikubali. Na kwanza vile alikuwa na react hata ndio noma, hebu kitaka fiti ndio jitafutie. Unajua hiyo ndio fiti juu. Unajua, hebu niulize kama nyinyi watu mko kwa relationships, relationship yenye dem ndiye alianzisha, usikizo vitu ziendanga mbali kuliko zenye maboy wana proposing. Si ati hata ile ya kupiga magoti, na maanisha hata zile zenye dem ndiye ameenda akajituma, zile za hey hi unakaa hivyo, hizo vitu kama hizo, like anytime yenye dem ameanzisha mazee, hiyo kitu huendanga mbali. But si tukianzisha bana, sijuangi rada na sijuangi noma inakuanga ni gani mazee, like haikaangi sana. But ni madem, anytime ukipata chance ya kuuliza msee kama anaweza kudai, we muulize kwani iko nini. The worst anaweza kwambia si ni z, na ukishajipanga z, haina noma, hakuna kitu ati anaweza kwambia kushtue sana vile. Anyway, big up Priscilla mazee na big up Mureu bana. Mwishi miaka mingi wadau. Madem bana, tuseme hata mtu proposie. Kwani mtagenya? Bana hamwezi genya, na ndio amini hamwezi genya. Huyu mwenye ako hapa hivi ni Carey Priscilla. Na usikii sasa bana anasema ati after miaka 5 ya kungoja mpoa wake akuja mproposie, na sasa kwa hiyo miaka 5 mpoa wake alirudi akamjenga watoto watatu bana, lakini bado hajai proposingi. Lakini pia mimi nimekaa najiulizaje, mtu mwenye anakupatia watoto mmoja, wawili, watatu, sio ni mtu ashajituma na akapropose kivyake. Sasa huyu madam aliproposia mpoa wake, mpoa wake ni Tangwa Mureu, na mwanangu huko hivyo tao ufanyanga mboka za kutengeneza matenje malapi ni technician tu. Na yeye bazenga usikii bana vile dem yake alimproposia maze, usikia alikubali. Na kwanza vile alikuwa na react hata ndio noma, hebu kitaka fiti ndio jitafutie. Unajua hiyo ndio fiti juu. Unajua, hebu niulize kama nyinyi watu mko kwa relationships, relationship yenye dem ndiye alianzisha, usikizo vitu ziendanga mbali kuliko zenye maboy wana proposing. Si ati hata ile ya kupiga magoti, na maanisha hata zile zenye dem ndiye ameenda akajituma, zile za hey hi unakaa hivyo, hizo vitu kama hizo, like anytime yenye dem ameanzisha mazee, hiyo kitu huendanga mbali. But si tukianzisha bana, sijuangi rada na sijuangi noma inakuanga ni gani mazee, like haikaangi sana. But ni madem, anytime ukipata chance ya kuuliza msee kama anaweza kudai, we muulize kwani iko nini. The worst anaweza kwambia si ni z, na ukishajipanga z, haina noma, hakuna kitu ati anaweza kwambia kushtue sana vile. Anyway, big up Priscilla mazee na big up Mureu bana. Mwishi miaka mingi wadau.